بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله تعالى: يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. Allah subhanahu wa ta'ala anamlaumu mtume wake na kumwambia, ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, ewe mtume, kwa nini unaharamisha jambo alilokuhalalishia Allah? Tabtaghi mardhata azwajik, kwa ajili ya kutaka radhi za wake zako. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa rehma. Ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardhata azwajik wallahu ghafurur rahim, ewe mtume, kwa nini unaharamisha jambo alilokuhalalishia Allah? Tabtaghi mardhata azwajik, unataka kwa kuharamisha huko radhi za wake zako. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa rehma. Qala Sheikh Saadi: hadha itabun min Allah linabiyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hina harrama ala nafsihi sariyatahu Maria, au harrama shurba al-asal muraatan li khatiri بعض زوجاته في قصة معروفة، مراعاة لخاطر بعض زوجاته في قصة معروفة، فأنزل الله هذه الآيات: يا أيها النبي، أي يا أيها الذي أنعم الله عليه بالنبوة والرسالة والوحي، لم تحرم ما أحل الله لك من الطيبات التي أنعم الله بها عليك وعلى أمتك، تبتغي بذلك التحريم مرضات أزواجك والله غفور رحيم. هذا تصريح بأن الله قد غفر لرسوله ورفع عنه اللوم، amemuondoshea lawama, ورحمه، وصار ذلك التحريم الصادر منه سببا لشرع حكم عام لجميع الأمة، أو لشرع حكم عام لجميع الأمة. ذكر ابن كثير في تفسيره رواية الإمام البخاري في كتاب الأيمان والنذور عن عبيد بن عمير قال: سمعت عائشة رضي الله عنها تزعم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يمكث عند زينب بنت جحش ويشرب عندها عسلا. تقول عائشة رضي الله عنها: فتواطأت أنا وحفصة أن أيتنا دخل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فلتقل له إني أجد منك ريح مغافير. Yoyote katika sisi tulioafikiana mimi na Hafsa kwamba yoyote katika sisi atakapoingia Mtume sallam amwambie hivyo, amwambie inni ajidu minka riha maghafir, mimi napata kwako harufu ya maghafir, ni harufu mbaya na ni nabat kama hivyo, harufu mbaya yani. Akalta maghafir, kila atakayeingia kwake amwambie hivyo, inni ajidu minka riha maghafir akalta maghafir. Fadakhala ala ihdahuma faqalat dhalika, faqala sallallahu alayhi wasallam la bal sharibtu asala inda Zainab binti Jahsh walan a'uda lahu. Falamma qala dhalika qalat ihdahuma Jarasat nahluhu al-urqut, jarasat nahluhu al-urqut, yani hao nyuki wamekula majani hayo ambayo asali yake inatoa harufu mbaya. Unafahamu? Jarasat nahluhu al-urqut, yani nyuki wa asali hiyo wamekula katika majani hayo ambayo yanatoa harufu hiyo ya maghafir. Ibn Abbas radhiallahu anhuma alipomuuliza Umar bin Khattab radhiallahu anhu kwamba ni kina nani hawa ambao imeshuka aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, in tatuba ila Allah faqad saghat qulubukuma, faqalat Aisha wa Hafsa. Aisha wa Hafsa ndio waliofanya mipango hiyo. Kwa hiyo Mtume aliposema wa inni lan a'uda, sirudii tena kunywa hiyo asali, ndio Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hizi, ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum wallahu maulakum wa huwa al-alimul hakim. Allah amekufaradhishieni tahillata aymanikum, yani kuzifungua hivyo viapo vyenu au qad faradha Allahu lakum tahillata aymanikum, Allah amekufaradhishieni kuviondosha hivyo viapo vyenu. Wallahu maulakum, na Allah ndiyo mola wenu. Wa huwa al-alimu al-hakim, na yeye ni mjuzi mwenye hikma. Qala Sheikh Saadi, wa hadha amun fi jamii aymani almu'minin, hii inaenea viapo vyote vya Waislamu. Ay qad shar'a lakum wa qaddara ma bihi tanhallu aymanukum qabla alhinthi, vinaondoka hivyo viapo vyenu kabla ya kuvunja kile kiapo. Wa ma bihi tatakaffaru ba'da alhinthi, na ambapo utatoa kafara baada ya kuvunja kile kiapo. Wadhalika kama fi qawlihi ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, ila an qala fakaffaratuhu it'amu 10 masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba faman lam yajid fasiyamu 3 ayyam dhalika kaffaratu aymanikum idha halaftum. Kafara la kiapo. Mtu akiapa jambo kuliondoa kafara lile ni lazima awape chakula maskini 10 au awape nguo au afunge siku 3 au amwache huru mtumwa au afunge siku 3. Dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum, hilo ndiyo kafara la viapo vyenu mkiapa. Fakullu man harrama, alaykum salam wa fakullu man harrama halalan alayhi min ta'amin au sharabin au sariya, sariya maarufa. Fakullu man harrama halalan alayhi min ta'amin au sharabin au sariya, sariya hadhihi alladhi malakahu milka al-yamin, ama idha malaka al-insanu al-ama fayajuzu lahu an yata'aha, hadhihi hiya sariya. Idhan idha harrama al-insanu sariyatahu au halafa yaminan billah ala fi'lin au tarkin thumma hanatha, kisha akavunja kile kiapo chake, wa arada alhintha fa alayhi hadhihi alkafaratu almadhkura, ni lazima kwanza alipe kafara hili lililotajwa, aidha awape chakula maskini 10 au awape nguo au awache mtumwa huru au afunge siku 3. Tafahamu, hii ni akiharamisha Akiapa kujiharamishia jambo la halali, akiapa kujiharamishia jambo la halali, kuvunja kiapo hicho ni lazima atoe kafara hilo. Sawa? Wa qawluhu wallahu maulakum ay mutawalli umurakum, Allah ndiye mwenye kutawalia mambo yenu. Wa murabbikum ahsana tarbiya fi amri dinikum wa dunyakum wa ma bihi yandafi'u ankum ash-sharru falidhalika faradha lakum tahillata aymanikum ay litabraa dhimamukum, ili majukumu yenu na dhima zenu ziondoke, lazima kwanza mlipe makafara haya, ndiyo mfanye yale mliojiharamishia. Shafahamu? Mtu kwa mfano akisema kwamba mimi akiapa mimi sitakunywa maji hapa msikitini, nikiletewa chupa ya maji siinywi, akaapa. Sasa kwani kunywa maji ni haramu msikitini? Itakuwa amejiharamishia halali. Fahamu? Akitaka kunywa maji tena sasa mpaka alipe kafara moja katika haya, ima awape chakula maskini 10 au awape nguo. Tena nguo sio mashati. Mashati mtu hawezi kuswalia shati, utampa vipi shati mtu ha? Na huku chini avae nini? Mpe mtu kanzu aweze kuswalia, sawa eh? Au kuacha huru mtumwa au kufunga siku 3. Haya mambo hayafanyiki humo, watu wajiapia tu mjini, hakuna anayelipa kafara wala nini eh? Watu hawaangalii sheria hii ya Allah, isipokuwa vile lahul yamin, vile havina kafara. La yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman. Sasa vile viapo, wallahi nitakuja, wallahi nitafanya hivi, vile ni laghul aimani vile. Kuna watu wamezoea hivyo, ukimuuliza kitu atia wallahi, wallahi sijui, wallahi nini, wallahi nini. Sasa hivi sasa hivi havichukuliwi, lakini mtu akiapa hasa kwamba sitafanya jambo alafu akilifanya lazima alipe kafara. Wa huwa al-alimu al-hakim alladhi ahata ilmuhu bidhawahirikum wa batinikum wa huwa al-hakimu fi jami'i ma khalaqahu wa hakama bihi falidhalik shara'a lakum min al-ahkami ma yu'lamu annahu muwafiqun limasalihikum wa munasibun liahwalikum. ثم قال تعالى وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا. Kumbuka au kumbukeni wakati mtume alipofanya siri kwa baadhi ya wake zake, alipoyafanya siri mazungumzo kwa baadhi ya wake zake. Falamma nabbaha bihi, wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'dhi azwajihi haditha falamma nabbaaha bihi, alipomfahamisha huyo mke wake habari hizo, qalat man ambaka hadha, yule mke akamuuliza nani aliyekufahamisha hivyo? Qala nabbaani alalimu alkhabir, akasema mtume amenifahamisha alalimu mjuzi, alkhabiru mjuzi wa kila lisilojulikana na linalojulikana. Wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'dhi azwajihi haditha, kumbuka wakati mtume alipofanya siri mazungumzo kwa baadhi ya wake zake. Falamma nabba'at bihi, falamma nabba'aha bihi, alipomfahamisha yale aliyomwambia au aliyoyasema. Qalat man amba'aka hadha, akauliza yule baadhi ya wake zake, nani aliyekufahamisha hili? Qala nabba'ani al-alimu al-khabir. يقول الشيخ السعدي قال كثير من المفسرين هي حفصة، هي حفصة أم المؤمنين رضي الله عنها، أسر لها النبي صلى الله عليه وسلم حديثا، mtume alimwambia mazungumzo ya siri. Wa amara alla tukhbira bihi ahada, akamwamrisha asimfahamishe yoyote. Fahaddathat bihi Aisha radhiyallahu anhuma, mama Hafsa akamfahamisha mazungumzo yale mama Aisha radhiyallahu anhuma.
Wa akhbarahu Allahu bidhalika alkhabar, Allah akamfahamisha mtume habari hiyo kwamba yale mazungumzo ya siri Hafsa amemwambia nani? Aisha radhiallahu anhuma. Wa akhbarahu Allahu bidhalika alkhabar alladhi adha'athu fa'arrafaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam biba'dhi ma qalat, Mtume akamuelezea mama Hafsa baadhi ya yale maneno aliyoyasema kumwambia mama Aisha. Wa a'rada an ba'dhihi, akayaacha baadhi ya maneno hayo, karaman minhu sallallahu alaihi wasallam wa hilma, kwa utukufu wake na upole wake. Ndipo mama Hafsa akamuuliza, qalat man ambaka hadha, nani aliyekufahamisha habari hii? Alladhi lam yakhruj minna, habari ambayo haijatoka kwetu, hatujamueleza mtu. Qala nabba'ani al-alimu al-khabir, akamwambia amenifahamisha al-alimu al-khabiru alladhi la takhfa alayhi khafiya ya'lamu sirra wa akhfa. Wazi eh? Thumma qala ta'ala in tatuba ila Allahi faqad saghat qulubukuma, mkitubia kwa Allah faqad saghat qulubukuma, yani malat qulubukuma. In tatuba ila Allahi, الخطاب قال للزوجتين الكريمتين حفصة وعائشة رضي الله عنهما، إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما. كانت سببا لتحريم النبي صلى الله عليه وسلم على نفسه ما يحبه، ambayo ni nini? Kanata hawa wawili Hafsa na Aisha, kanata sababan litahrimi nabii sallallahu alaihi wasallam ala nafsihi ma yuhibbuhu. Ma huwa? Ma huwa? Al-asal. Al-asal. Fa'arada Allahu alayhim at-tauba, Allah akawadhihirishia tauba watubie. Waatabahuma ala dhalik, akawalaumu kwa hilo walilofanya, kuwafikiana kwamba wamwambie mtume kwamba una harufu mbaya. Wa akhbarahuma anna qulubahuma qad saghat, akaelezea kwamba nyoyo zao zimepinda, aimalat wanharafat amma yanbaghi lahunna, zimepinda nyoyo zao na yale yanayotakikana kwao, minalwarai, wawe na wara, kujichunga na adabu, maa rasuli saa sallam, wahtiramihi, na kumuheshimu, wa alla yashqaqna alayhi, wasimpinge, wasimdhiki. Ndio in tatuba ila Allahi faqad saghat qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Wa in tadhahara alayhi ay taawana ala ma yashuqu alayhi, wakisaidiana kwa jambo ambalo linampa uzito mtume. Wayastamiru hadha al-amr minkunna, na likaendelea jambo hili kwenu, fa inna Allaha huwa maulahu, Allah ndiye mwenye kumnusuru mtume wake, na pia na Jibril na wasalihul mu'minin, na watu wema katika waumin. Wal malaikatu ba'da dhalika dhahir, na malaika pia baada ya hayo yote ni dhahir, yani ni wasaidizi wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Tafahamu? Wazi hadha? Hadha kulluhu Allah subhanahu wa ta'ala yuqaddimu al-lawma liman? Liman? Li'Aisha wa Hafsa. Wa in tadhahara alayhi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir, ay al-jami'u a'wanun lirrasul, wote hao ni wasaidizi wa mtume sallallahu alaihi wasallam, mudhahiruna lahu. Wa man kana haulai ansarahu fahuwa almansur, ambaye hawa ndio wenye kumnusuru, huyo ndio mwenye kunusuriwa. Wa ghayruhu in yunawihu fahuwa makhdhul, wa ghayruhu in yunawihu fahuwa makhdhulun.
وفي هذا أكبر فضيلة وشرف لسيد المرسلين، حيث جعل الباري نفسه الكريمة وخواص خلقه أعوانا لهذا الرسول الكريم. فهمتم؟ هذا أكبر فضيلة للرسول صلى الله عليه وسلم، حيث جعل الباري نفسه الكريمة وخواص خلقه، من هم؟ جبريل وصالح المؤمنين والملائكة. واضح؟ فهو وغيره إن يناوئه. إيش معنى يناوئه؟ قال إن عاداه، akimfanyia uadui fahuwa makhdhul. Asiyekuwa yeye in yunawihu, akimfanyia uadui mtume fahuwa makhdhul, huyo ni mwenye kukoseshwa nusra. Wa fi hadha akbaru fadila wa sharafin li sayyidil mursalin haythu ja'ala al-bari nafsahu al-karima wa khawas khalqihi a'wanan li hadha ar-rasul al-karim. وفيه من التحذير للزوجتين الكريمتين ما لا يخفى. ثم خوفهما أول أو أيضا بحالة تشق على النساء غاية المشقة، وهو الطلاق. Akawahofisha na talaq alladhi huwa akbaru shay'in alayhinna, faqal asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khayran minkunna, pengine Mola wake akikuacheni nyinyi atambadilishia wake bora kuliko nyinyi. Muslimatin, hali ya kuwa ni Waislamu, mu'minatin, waumini, qanitatin ay muti'atin, taibatin, wenye kutubia kwa Allah, abidatin, wenye kuabudu Allah, saihatin. Qala huna saihatin muslimatin ay mu'minatin jami'atin baina al-islami wa huwa al-qiyamu bi-shara'i adh-dhahira wal-iman, qanitatin wal-qunut huwa dawamu at-ta'a wastimraruha, taibatin amma yakrahuhu Allah, thayyibatin wa abkara ay ba'dhuhunna thayyib wa ba'dhuhunna abkar. Aywa, saihatin ay as-saimat, الصائمات. يقول السائح الصائم الملازم للمسجد. في اللغة السائح الصائم الملازم للمساجد. إذن سائحات صائمات. Asa rabbuhu, pengine Mola wake, in talaqakunna, akikuacheni nyinyi, an yubaddilahu azwajan khairan minkunna, ampe badali yake wake bora kuliko nyinyi. Fala tatarafa anna alayhi, msijitukuze mkajifanya wakubwa juu yake. Fa innahu law talaqakunna la yadhiqu alayhi al-amru wa lam yakun mudtarran ilaykunna fa innahu sayajidu, fahimtum, sayajidu ويبدله الله أزواجا خيرا منكن دينا وجمالا. وهذا من باب التعليق الذي لم يوجد ولا يلزم وجوده، فإنه ما طلقهن، ولو طلقهن لكان ما ذكره الله من هذه الأزواج الفاضلات. فهمتم؟ Na hakuna kilichofanya hivi si kwa ubaya, ni wivu. Kilichowafanya wafanye hivyo Mama Aisha na Mama Hafsa ni wivu tu, si kwamba wataka kumtia dhiki Mtume, ni wivu. Muslimatin mu'minatin ay jami'atin baina al-islam wa huwa al-qiyam bish-shara'i adh-dhahira wal-iman wa huwa al-qiyam bish-shara'i al-batina min al-aqaid wa a'mal al-qulub, kama qulna au kama qala al-ulama fi al-islam wal-iman, idha ijtama'a iftaraqa wa idha iftaraqa ijtama'a. Fahimtum? Fahuna ijtama'a muslimatin mu'minat. إذن اجتمع الكلمتان اجتمعتا تفترق معناهما. فهمتم؟ أيوة. فلذلك قال جامعات بين الإسلام وهو القيام بالشرائع الظاهرة، والإيمان وهو القيام بالشرائع الباطنة من العقائد وأعمال القلوب. قانتات، والقنوت هو دوام الطاعة واستمرارها. تائبات عما يكرهه الله، فوصفهن بالقيام بما يحبه الله والتوبة عما يكرهه الله.
Thayibatin wa abkara, ay ba'dhuhunna thayyib wa ba'dhuhunna abkar, liyatanawwa sallallahu alaihi wasallam fima yuhibbu. Falamma sami'na radiyallahu anhunna hadha at-takhwif wat-ta'diba badarna ila ridha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mafhumu hadha? Waliposikia wake zake mtume maneno hayo ya Allah, wakafanya haraka kumridhisha mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Fakana hadha alwasfu muntabiqan alayhinna fasirna afdala nisa'il mu'minin, wakawa ni bora wa wanawake wa Waislamu. Wazi ha? Thumma qala ta'ala ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini zikingeni nafsi zenu na ahli zenu na moto. Waquduha nnasu walhijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun, wasimamizi wa moto huo ni malaika, ghiladhun, wakali, shidadun, wenye nguvu. La yasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah aliyowaamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya wanayoamrishwa. Qala Sheikh Saadi, ya man manna Allahu alayhim bil iman qumu bilawazimihi wa shurutihi faqu anfusakum wa ahlikum nara mawsufatun naran mawsufatan bihadhihi al-awsaf al-fadhi'a wiqayat al-anfusi biilzamiha amra Allah imtithalan wa nahyahu ijtinaban والتوبة عما يسخط الله ويوجب العذاب، ووقاية الأهل والأولاد بتأديبهم وتعليمهم وإجبارهم على أمر الله. فلا يسلم العبد إلا إذا قام بما أمر الله به في نفسه وفي من تحت ولايته وتصرفه. لا يسلم العبد إلا إذا قام بما أمر الله به في نفسه وفي من تحت ولايته وتصرفه من أهله وأولاده. عرفتم هذا؟ ووصف الله النار بهذه الأوصاف ليزجر عباده عن التهاون بأمر هذا العذاب. فقال وقودها الناس والحجارة, kuni zake ni watu na mawe, kama qala ta'ala innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannam antum laha waridun. Alaiha malaikatun ghiladun ay ghalidhatun akhlaquhum, ni ngumu tabia zao. Shadidu intisaruhum yafzauna biaswatihim wayuz'ijuna bimar'ahum wayuhinuna ashaba an-nari biquwwatihim, wanawadhalilisha watu wa motoni kwa nguvu zao. Wayunafidhuna fihim amra Allahi alladhi hattama alayhim al'adhab wa awjaba alayhim shiddata al'adhab. La ya'suna Allaha ma amarahum ويفعلون ما يؤمرون. وهذا فيه أيضا مدح للملائكة الكرام وانقيادهم لأمر الله وطاعتهم له في كل ما أمرهم به. ثم قال تعالى يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم, enyi mliokufuru msitoe udhuru leo. La ta'tadhiru al-yawm innama tujzauna ma kuntum ta'malun, hakika mtalipwa yale mliokuwa mkiyafanya kule duniani. Ya alladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm, msitoe udhuru leo. Ay fa innahu dhahaba waqtu al-i'tidhar, wakati wa kutoa udhuru umemalizika. Wazala naf'uhu falam yabqa al-ana illa al-jaza'u ala al-a'mal wa antum lam tuqaddimu illa al-kufra billah والتكذيب بآياته ومحاربة رسوله وأوليائه. Haya ndio mlioyafanya kule duniani. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubieni kwa Allah toba ya kweli. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubieni kwa Allah toba ya kweli.
Asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, ili Mola wenu akusameheni madhambi yenu, wayudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na kuingizeni katika mabustani ambayo hupita chini yake mito. Yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu, siku ambayo Allah hatamfedhehesha mtume na waumini walio pamoja naye. Nuruhum yas'a baina aydihim, nuru zao zinatembea mbele yao, wa biaimanihim, na upande na kuliani kwao. Yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir, wanasema e Mola wetu tukamilishie nuru yetu au nuru zetu na tusamehe madhambi yetu, kwani wewe ni muweza wa kila kitu. Yaqulu qad amara Allahu bitawbati an-nasuh fi hadhihi al-aya wa wa'ada 'alayha bitakfiri as-sayyi'at wa dukhuli al-jannat wal-fawzi wal-falahi hina yas'a al-mu'minuna yawma al-qiyama binuri imanihim, kwa nuru ya imani yao, wayamshuna bidhiyaihi wayatamatta'una biruhihi wa rahatihi, ويشفقون إذا طفئت الأنوار التي تعطي المنافقين، ويسألون الله أن يتم لهم نورهم فيستجيب الله دعوتهم ويوصلهم بما معهم من النور واليقين إلى جنات النعيم وجوار الرب الكريم. وكل هذا من آثار التوبة النصوح. Jaza hii yote, malipo haya yote ni katika athari za toba ya kweli. Walmuradu biha, almuradu bitawbati an-nasuh at-taubatu al-amma ash-shamilatu lijami'i adh-dhunub allati aqadaha al-'abdu lillah la yuridu biha illa wajha Allah wal-qurba minhu ويستمر عليها في جميع أحواله. قال تعالى: يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. Ewe mtume, wapige jihadi, wafanyie jihadi makafiri na wanafiki, waghludh alaihim, na wafanyie ukali, wa ma'wahum jahannam, na makazi yao ni jahannam, wa bi'sa almasir, na mbaya ya marejeo ni hiyo jahannam. Ya'muru Allahu ta'ala nabiyahu sallallahu alaihi wasallam bijihadi al-kuffari walmunafiqin walighladhi alayhim fi dhalik, na kuwafanyia ukali katika hilo. Wa hadha shamilun lijihadihim biiqamati alhujjati alayhim, kwa kuwasimamishia hoja, wa da'watihim bilmau'izati alhasana, wa ibtali ma hum alayhi min anwa'i dhalal. Pia yashmalu وجهادهم بالسلاح والقتال لمن أبى أن يجيب دعوة الله وينقاد لحكمه، فإن هذا يجاهد ويغلظ عليه. وأما المرتبة الأولى فتكون بالتي هي أحسن، فتكون بالتي هي أحسن. فالكفار والمنافقون لهم عذاب في الدنيا بتسليط الله لرسوله وحزبه عليهم وعلى جهادهم، وعذاب النار في الآخرة، وعذاب النار في الآخرة. وبئس المصير الذي يصير إليه كل شقي خاسر. قال تعالى: ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. Allah amewapigia mfano hawa waliokufuru, amewapigia mfano imraata Nuh, mkewe Nabii Nuh, na mke wa Lut, Nabii Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihin, hawa wake hawa wawili walikuwa chini ya waja wetu wawili katika waja wetu wema. Fakhanatahuma, wakawafanyia khiana. Falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, hawakutoshelezeka na chochote, hakuna chochote kilichowatosheleza na adhabu ya Allah. Waqila, na wakaambiwa udkhula nara ma'a dakhilin, ingieni motoni pamoja na wenye kuingia. Mkewe Nabii Nuh na mkewe Nabii Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihin fakhanatahuma, wakawafanyia khiana. Yaqulu Sheikh Saadi, hadhani almithalani alladhani darabahuma Allahu lilmu'minin walkafirin liyubayyina lahum anna ittisala alkafiri bilmu'mini wa qurbihi minhu la yufidu shay'a. Mu'min kuwasiliana na kafiri na kuwa karibu naye, hili halifidishi chochote. Wa anna ittisala almu'min bilkafir la yadhurruhu shay'a ma'a qiyamihi bilwajibi alayhi, pamoja na kutekeleza kwake wajibu. Fakaanna fi dhalika isharatan wa tahdhiran lizawjati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anil ma'siyah, wa anna ittisalahunna bihi sallallahu alayhi wasallam la yanfa'na shay'an ma'a al-isa'a, la yanfa'na shay'an ma'a al-isa'a. Faqala ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا أي امرأتان تحت عبدين من عبادنا صالحين وهما نوح ولوط عليهما السلام فخانتاهما أي في الدين، وكوفنيا خيانة katika dini, بأن كانتا على غير دين زوجيهما. Khiana yenyewe ni kwamba hao walikuwa katika dini sio kuwa dini ya waume zao. Wa hadha huwa almuradu bil khiyana, la khiyanata an-nasab wal firash, si khiana kwamba waliwafanyia khiana katika kulala wakilala kwingine. Shafahamu, walifanya khiana kwamba kumbe walikuwa hawako katika dini za Nabii Nuh wala Nabii Lut. Fa innahu ma baghat imra'atu nabiyyin qat, si khiana ya firash, si khiana ya firash, kwani hakuna mke yoyote katika mtume katika wake za mtume aliyefanya zina. Fa innahu ma baghat imra'atu nabiyyin qattu, hakufanya zinaa mke wa mtume yoyote. Wama kana Allahu liyaj'ala imra'ata ahadin min anbiyaihi baghiya, hakuwa Allah anamfanyia mke yoyote katika mke wa wake wa manabii zake kuwa ni mzinifu. Kwa si khiana ya uzinifu. Wazi? Khiana ni kwamba hawakuwa katika dini ya Kiislamu. Wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun, na Allah akapigia mfano wale walioamini, akapigia mfano mke wa Firaun. Idh qalat rabbi ibni li indaka baitan fil janna, aliposema e Mola wangu nijengee kwako nyumba peponi. Wanajini min firauna wa amali, na unikinge na Firauna na vitendo vyake. Wanajini min alqaumi dhalimin, na nikinge na uniokoe na watu madhalim. Qala Sheikh Saadi, وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون وهي آسيا، آسية بنت مزاحم رضي الله عنها امرأة فرعون. Ndio maksud بامرأة فرعون، آسيا بنت مزاحم. إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. فوصفها الله بالإيمان، Allah amemsifu Asia kwa iman. Watadarrui lirabbiha, kumnyenyekea Mola wake. Wasualiha ajalla almatalib wa huwa dukhulu aljanna wa mujawaratu rabbi alkarim wa sualuha an yunajjiyaha min fitnati fir'auna wa a'malihi alkhabitha wa min fitnati kulli dhalim. Fastajaba Allahu laha fa'ashat fi imanin kamil wa thabatin tam wa najatin min alfitan. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم كمل من الرجال كثير، كمل من الرجال كثير، ولم يكمل من النساء إلا مريم بنت عمران Wa Asiyata binta Muzahim wa Khadijata binta Khuwailid. Wa fadlu Aisha ala an-nisa kafadli ath-tharid ala sa'iri at-ta'am. Fahimtum? وروى الإمام أحمد عن ابن عباس رضي الله عنهما قال خط رسول الله صلى الله عليه وسلم في الأرض 4 خطوط. Mtume alipiga mistari minne. Waqala tadruna hadha? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Faqala sallallahu alaihi wasallam afdalu nisa'i ahli aljanna Khadijatu bintu Khuwailid wa Fatimatu bintu Muhammad wa Maryam bintu Imrana wa Asiyatu bintu Muzahim imra'atu Fir'aun. Mistari hiyo minne ni ya hawa wanawake hawa wanne. Afdalu nisa'i ahli aljanna Khadija bintu Khuwailid wa Fatimatu bintu Muhammad wa Maryam bintu Imran wa Asiyatu bintu Muzahim imra'atu Fir'aun. Hawa ndio afdalu nisa'i ahli aljanna. Wazi? Walidhalik النبي صلى الله عليه وسلم لما alipomnongoneza binti yake Fatima fi akhiri hayatihi, Mama Fatima akalia sana, akalia sana baada ya kumnongoneza. Alipomwona amehuzunika sana akamnongoneza tena, akafurahi Mama Fatima radhiyallahu anha. Mama Aisha alipomuuliza Mama Fatima, mbona mmekuona umelia alafu sasa umefurahika? Akamwambia hii ni siri, siwezi kukwambia siri ya Mtume sallam kwa sababu alimnongoneza, hakumwambia dhahir. Alipofariki Mtume sallam, Mama Aisha akamuuliza tena Mama Fatima, hebu nieleze ile siri aliyokuambia Mtume sallam. Akamwambia kwamba ile mara ya kwanza uliponiona ninalia baada ya kunong'oneza nikalia, Mtume aliniambia kwamba mimi naona niko karibu na kufariki. Akamwambia fa innahu ni'ma salafu ana laki, fa innahu ni'ma salafu ana laki, bora yenye kutangulia ni mimi kwako. Mama Aisha, Mama Fatima akalia kwamba Mtume anamuelezea kwamba yuko mwishoni mwishoni mwa uhai wake. Baada ya kulia ndio Mtume akamnong'oneza tena akamwambia, ama tarla an takuna khaira nisai ahli aljanna, au kama qala sallam, wewe huridhii kuwa ni bora wa wanawake wa peponi? Ndipo Mama Fatima akafurahika kwa maneno hayo. Sawa? Walidhalika Sheikh Al-Albani rahimahullah yastadillu bihadha alhadith اللي في الصحيحين، يستدل بأن كلمة السلف كلمة شرعية، كلمة السلف كلمة شرعية نطقها النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث، فإنه نعم السلف أنا لك. Kwa hiyo hawa wanne ni afdalu nisai ahli aljanna. Wazi eh? Afdalu, si kwamba wengine hawaingii peponi, hawa ndio bora wao, lakini sahabiyati ni watu wa peponi. Wazi eh? Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, na Maryam binti Imran ambaye tulihifadhi farji yake, fanafakhna fihi min ruhina, tukavivia katika roho yetu kwa mimba ya nani? Isa. Wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi, akasadikisha matamshi ya Mola wake na vitabu vyake. Wakanat minal qanitin, na akawa ni katika wenye kudumu katika taa. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, ay hafidhathu wasanatuhu anil fahisha, ameihifadhi na uchafu. Likamali diyanatiha wa iffatiha wa nazahatiha. Allah subhanahu wa ta'ala anamsafisha mama Maryam na ile mimba ya nani aliyomchubebea kwa Isa ibn Maryam. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, ay hafidhathu wa sanathu anil fahisha likamali diyanatiha Wa iffatiha wa nazahatiha. Fanafakhna fihi min ruhina, tukamvivia katika roho yetu. Bi an nafakha Jibrilu alayhi salam fi jaybi dir'iha, Jibrili alipuzia katika jaibi dir'iha, hapa alipuzia hapa, Jaibi ni hapa, akapuzia hapa katika dera yake aliyoivaa. Fawasalat nafkhatuhu ila Maryam, ule mpuzio wake ukafika kwenye tumbo la Maryam. Fajaa minha Isa alayhi salam, akaja kutokana na mvivio huo Isa alayhi salam, ar-rasulul karim was-sayyidul azim. Wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi, wa hadha wasfun laha bililmi wal ma'rifa, fa inna at-tasdiqa bikalimati llah yashmalu kalimatihi ad-diniyya wal qadariyya, akasadikisha matamshi yote ya Mola wake na vitabu vyake pia akavisadikisha. Watasdiqu bikutubihi yaqtadhi ma'rifata ma bihi yahsulu at-tasdiq, wala yakunu dhalika illa bililmi wal amal. ولهذا قال وكانت من القانتين أي المداومين على طاعة الله بخشية وخشوع، akawa ni katika wenye kudumu kumtii Allah bikhashyatin wa khushu'. Wa hadha wasfun laha bikamali al-amal, fa innaha radiyallahu anha siddiqa, was-siddiqatu hiya kamalu al-ilmi wal-amal. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.